Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia nza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekera ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya vita mpya ambayo imeibuka hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba bwana mkubwa Harmonize pamoja na mzee mzima Jux bana kurushiana maneno. Hii ni baada ya Jux bana kuachia nyimbo inayojulikana kwa jina la Olofemi akimshirikisha bwana mkubwa Diamond na mzee mzima Harmonize bana kuzungumza kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja ya vyombo vya habari hapa nchini Tanzania. Asikia Harmonize akizungumza kusema kwamba hii nyimbo ya Olofemi bana ni nyimbo yake ambayo alishawahi kuiandika kipindi fulani wakati huko Wasafi, na wakati ameondoka Wasafi bana, nyimbo nyingi sana aliziacha studio kwa bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba Diamond bana amechukua maudhui ya hii nyimbo ya Olofemi ambayo alishawahi kuiandika bwana mkubwa Harmonize kwenda kumpelekea bwana mkubwa Jux, kwa sababu Jux hivi sasa yuko na Nigeria, na hata hii nyimbo ambayo aliiandika bwana mkubwa Harmonize bwana alimwandikia mchumba wake wakati yuko Wasafi, na alizungumza Harmonize kusema kwamba wakati yuko Wasafi bwana alikuwa na mahusiano na Nigeria, na huyu Nigeria kiukweli alikuwa akimpenda kweli kweli, na ndio maana aliamua kumwandikia nyimbo. Sasa baada ya kutokea sintofahamu yeye na bwana mkubwa Diamond, aliamua kusign out kwenye record label bwana mkubwa Diamond na kwenda kuanzisha record label yake, na nyimbo nyingi sana aliziacha humo studio kwa bwana mkubwa Diamond. Sasa Diamond bwana imeonekana kwamba baada ya kuona ndugu yake Jux ambaye hivi sasa bwana wana ukaribu mkubwa sana yuko na Nigeria, aliona kwamba aichukue hiyo nyimbo ambayo alishakuiandika bwana mkubwa Harmonize kwenda kumpelekea mzee mzima Jux ili aweze kumwandikia huyu Nigeria, na kiukweli ni nyimbo ambayo kiukweli imetrend sana baada ya Jux kumshirikisha bwana mkubwa Diamond na hiyo nyimbo inajulikana kwa jina la Olofemi, na bwana mkubwa Harmonize kama nilivyokuambia hapo kutoa malalamiko kusema kwamba hii nyimbo, maudhui ya hii nyimbo bwana ni ya bwana mkubwa Harmonize ambaye alishakuiandika wakati huko kwa mzee mzima Diamond bwana. Ni kitu ambacho kiukweli imekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa jamii. Wapo ambao wameamini hiki ambacho alikizungumza bwana mkubwa Harmonize kusema kwamba ni kweli bwana Diamond nyimbo nyingi sana ambazo alisha kuandika bwana mkubwa Harmonize, mzee wa Diamond amekuwa akiziimba yeye mwenyewe, lakini nyimbo nyingine amekuwa akiwapa watu ili waweze kuziimba. Lengo la nia tu kutengeneza mazingira kama vile kumchoma hivi roho bwana mkubwa Harmonize ambaye alitumia muda wake, alitumia nguvu kuandika hizo nyimbo. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba mara kadhaa mzee mzima Harmonize alikuwa akimlalamikia bwana mkubwa Diamond kuonekana kwamba amekuwa akiimba nyimbo ambazo alisha kuziandika wakati huko Wasafi. Kwa hiyo hawa mashabiki bana wamekuwa kama vile wakiunga mkono vitu hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Harmonize kusema kwamba ni kweli bwana Diamond ana hiyo tabia. Lakini kuna mashabiki ambao wamezungumza kusema kwamba Harmonize bwana amekuwa tu akitafuta trending tu kupitia bwana mkubwa Diamond. Hivi sasa bwana Harmonize amekuwa akijihusisha katika mabifu yeye na bwana mkubwa Diamond ili aweze kutrend kwa mtandao wa kijamii kwamba muziki umemshinda, lakini pia record label yake ya Konde Music already imemshinda. Amekuwa akijihusisha sana na masuala ya mahusiano na mahusiano amekuwa yakimfilisi sana bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo kitu pekee ambacho hivi sasa anakitegemea ni bifu lake na Diamond, ndio maana amekuwa akijihusisha sana na bifu na Diamond ili aweze kutrend kwa mtandao wa kijamii. Lakini kusema kwamba hii nyimbo ambayo Diamond amemshirikisha bwana Amini ameshirikishana na bwana mkubwa Jux kusema kwamba ni nyimbo yake ambayo alisha kuiandika bwana mkubwa Harmonize, ni kwamba Diamond ameichukua kumpelekea Jux ili aweze kumshirikisha, ni kitu ambacho kama vile ki make sense hivi bwana. Hii nyimbo ya bwana mkubwa Jux bwana ni nyimbo yake mwenyewe, amemtungia Mnigeria wake, ameona amshirikisha rafiki yake Diamond ambaye wamekuwa wakienda viral sana kutoka jamii kila nyimbo ambazo wamekuwa wakiziimba. Ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi Jux na Diamond waliimba nyimbo inajulikana kwa jina la Bora ni Enjoy, na ni nyimbo ambayo kiukweli ili trend kinoma noma, na ni nyimbo ilikuwa nyimbo ya taifa bwana, ilikuwa ikiimbwa kila sehemu hapa Tanzania. Na kweli ni kwamba Diamond na Jux bwana huaga wanaga balaa dogo, na ndio maana Harmonize amekuwa kama vile akiona wivu vijua hiki ambacho kimekuwa kikionekana kupitia hii nyimbo ya Olofemi ambayo imekuwa ikitrend sana hivi sasa kwenye all platform. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kupitia jamii, baadhi ya mashabiki kumchana makavu Harmonize kusema kwamba asimhusishe Diamond bwana kwenye mambo yake ya kipumbavu. Kama yeye anaona kwamba muziki umemshinda, ni bora atafute kitu kingine cha kufanya kuliko kutengeneza mazingira ya kumhusisha Diamond kwenye mambo ambayo amekuwa akiyafanya, ili mradi kutengeneza beef ili aweze kumake headline kwenye mitandao ya kijamii bwana. Mambo yamekuwa mengi, kila mtu amekuwa akizungumza lake. Sasa siku ya jana bwana, kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania, bwana mkubwa Jux ameamua kulizungumzia hili baada ya kuulizwa swali na mwandishi wa habari kusema kwamba hivi sasa bwana Harmonize amekuwa akilalamika kwa jamii kusema kwamba hii nyimbo ya Olofemi ambayo yeye Jux ameimba na Diamond ni kwamba Diamond ameiba kutoka kwa bwana mkubwa Harmonize, kwa maana kwamba Harmonize aliandika wakati yuko Wasafi na alipoondoka Wasafi aliacha hiyo nyimbo kwenye studio za bwana mkubwa Diamond, na ndio maana Diamond aliamua kuichukua hii nyimbo kumpelekea Jux kwa sababu hivi sasa Jux wewe upo na mahusiano na Nigeria. Jux alijibu kusema kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakitafuta tu trending kupitia watu, kwa maana kwamba kusema kwamba hii nyimbo ya Olofemi ni nyimbo ya Diamond amenipa mimi sijui niimbe kumwimbia Nigeria. Kweli ni kwamba hicho kitu sio cha kweli. Leo kesho nenda kamuuliza hata Zombie ambaye ni Estukizi ambaye ameiandaa hii nyimbo, nimekesha studio kwake kuitunga hii nyimbo. Ukweli ni kwamba ni nyimbo ambayo nimeitunga kwa Uelewa wangu na fikra yangu, na ndio maana ukiangalia hii nyimbo ndani nimemwimbia mpenzi wangu mwanzo mwisho, kwa dhahiri kwamba huyu ambaye amekuwa akizungumza kwa kijamii kusema kwamba nyimbo hii ni ya kwake, ukweli ni kwamba amekuwa tu akitafuta trending tu kwa vitu ambavyo hana. Hivi sasa muziki umekuwa mgumu sana hapa Tanzania, ndio maana wasanii wengi sana wamekuwa wakitumia kama vile madaraja hivi wasanii wenzao ili waweze kupita, ili waweze kutrend kwa kijamii. Na ndio maana hivi sasa bwana, mimi mara nyingi nimekuwa nikimkataa kila ninayemuona kwamba amekuwa akitafuta trending kupitia mimi. Ni kitu ambacho nimekizungumza bwana mkubwa Jux, kama vile kumchana makavu bwana mkubwa Harmonize kwa hiki ambacho amekuwa akilalamika kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba hii nyimbo ya Olofemi ni nyimbo yake ambayo alisha kuiandika wakati anaondoka Wasafi na aliacha kwa mkubwa Diamond, na ndio maana Diamond aliamua kuichukua hii nyimbo kumpelekea Jux, kwa sababu hivi sasa Jux yuko na mahusiano na Nigeria bwana. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Hii sio mara ya kwanza Jux na bwana mkubwa Harmonize kuleta vuta ni kuvuta kwa mitandao ya kijamii. Kipindi fulani hivi kulikuwa kuna event fulani hivi ambayo aliparticipate wote Harmonize na Jux, na Jux alionekana akiwa karibu na mzima Marioo, na kama vile kuna neno hivi ambalo aliliongea bwana mkubwa Jux ambalo lilimkwaza Harmonize, na tuliona Harmonize kama vile aliinuka hivi kutaka kuanza kushikana na Jux na Marioo aliwatetea, na mambo yalikuwa mengi sana watu kuzungumza kusema kwamba kwa nini Jux na mzima Harmonize wamekuwa na mabifu, kuna nini ambacho kinaendelea. Watu walizungumza kusema kwamba hili bifu la Jux na bwana mkubwa Harmonize limetokana na Diamond kuwa karibu na Jux. Kwa hiyo mtu yote ambaye yupo karibu na bwana mkubwa Diamond hawezi kuwa na urafiki na bwana mkubwa Harmonize hata siku moja. Ndio maana Harmonize amekuwa akijihusisha na wale ambao wamekuwa na mabifu na bwana mkubwa Diamond. Kipindi fulani tuliona Harmonize akiwa karibu na bwana mkubwa Alikiba, na wengi huzungumza kusema kwamba ndugu yetu Harmonize ameamua kuwa karibu na Alikiba ili aweze kumuumiza tu bwana mkubwa Diamond ambaye anafahamu ya kwamba Diamond na Alikiba wawili bwana ni chui na paka, na ikumbuke tu kwamba Harmonize ametoka kwenye mikono ya bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Football Media, una nini cha kuzungumza juu ya hii vita ambayo imeanzishwa hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baina ya mzee mzima Jux pamoja na bwana mkubwa Harmonize? Unahisi kwamba Harmonize ni mkorofi kumchokoza bwana mkubwa Jux, au unadhani kwamba ni kweli Jux amepokea nyimbo kutoka Diamond ambayo inajulikana kwa jina la Olofemi ambayo aliandika bwana mkubwa Harmonize, ndio maana Harmonize ameamua kulizungumzia hili swala? Mdrop ya comment hapo chini kwenye comment section juu ya kile ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kale ambapo trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakulahi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati, maana Bio Media ni kitu chako bora kwa kupatia habari zote za mastambo wanapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ulikuwa nami mwanzo wa tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.